Mkono unayetoa zaidi ndiye mkono unayepokea vingi zaidi. Huenda hii kauli ikawafanya mashabiki, wanachama, wafanyakazi wa klabu ya Simba kuendelea kuitendea haki katika kuendeleza mwendelezo wa siku ama ile Simba Day inapokaribia siku ya tarehe 8. Simba wameendelea kufanya mambo ambayo yanagusa mioyo ya wanasimba lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Leo limefanyika tukio moja kubwa la kujitolea damu ya kila mwanachama ambaye anamudu ama yeye anaona yuko tayari, anakidhi vigezo vya kuchangia damu, basi hii leo anatoa, wakiongozwa na afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally ambaye ni moja kati ya watu wamejizolea umaarufu baada ya yeye kujiteua na kuwa semaji la CAF, kwa sababu timu yake ndiye timu ambayo inasogea zaidi kimataifa kuishinda klabu yoyote ile Afrika Mashariki, Simba. Sasa wameendelea leo kutoa damu na kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji mahospitalini. Tunafahamu kwamba uhitaji wa damu ni kitu ambacho kina uhitaji mkubwa sana kwenye benki ya damu ya Tanzania, kwa sababu magonjwa, wanaopata ajali na watu wenye uhitaji pia wa damu kwa mahitaji tofauti mbalimbali ya kiafya basi ni wengi. Kwa hiyo wao wameamua kugusa mioyo ya Watanzania kwa kuwachangia damu. Tunafahamu siku zilizopita waliweza kwenda kuwachangia kule wazee Kigamboni kwenye nyumba za kuishi wazee, za kuhudumia wazee, ambako Barbara Gonzalez anasema miaka kadhaa iliyopita yeye alikuwa akihudumia wazee na anafahamu pia ugumu wa maisha wanayopata wazee hao. Kwa hiyo wakaona sio vyema pia wakigusa maisha yao. Sasa hivi wamegusa maisha ya kila Mtanzania mwenye uhitaji, kwa sababu hata wewe na mimi ambaye huenda kwa namna moja au nyingine hatuna uhitaji hivi sasa wa damu, unaweza ukapatwa na ajali na kupungukiwa kwa haraka damu. Kwa hiyo ukienda hospitali unakuwa moja kwa moja umeguswa maisha kutokana na kusaidiwa na damu iliyotoa na wanasimba. Endelea kusubscribe kwa kwanza kupata taarifa habari.